Naam, hujambo na karibu tena, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Ni taarifa kubwa muda huu kutoka chama cha ACT Wazalendo ambapo aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jana alitangazwa rasmi kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na nilikuhabarisha hapa tangu juzi ya kwamba Mpina anajiunga na ACT Wazalendo, jana ikathibitishwa, lakini pia nikakwambia ya kwamba Mpina kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Hatimaye tayari chama cha ACT Wazalendo kimempitisha Mpina rasmi kama mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu kupitia chama cha ACT Wazalendo baada ya siku ya jana kumkaribisha rasmi katika chama cha ACT Wazalendo. Kupitia taarifa ambayo imetolewa muda huu na chama cha ACT Wazalendo ni kwamba halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo imempitisha Luhaga Mpina kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Lakini pia Dorothy Semu alieleza mbele ya halmashauri kuu kuwa amefikia hatua ya kujitoa katika nafasi ya kugombea urais kupitia chama hicho na hivyo kumpitisha Mpina. Moja kwa moja tuangalie hapa katika taarifa hii kama inavyosomeka hapa. Taarifa kwa umma. Halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo kwenye kikao maalum kilichofanyika jana tarehe 5 Agosti mwaka 2025 kwenye ukumbi wa Hakainde Hichilema, pamoja na mambo mengine, ilipendekeza majina ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Kwa upande wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majina yaliyopendekezwa ni Aaron Kalikawe na namba 2 ni Luhaga Mpina. Yaani kwa upande wa urais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, majina yaliyopendekezwa ni Aaron Kalikawe na namba 2 ni Luhaga Mpina. Kwa upande wa urais wa Zanzibar, halmashauri kuu imependekeza jina la ndugu Osman Masudi Osman ambaye pia ndiye mwanachama pekee aliyechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo. Ndugu Osman Masudi Osman pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Majina ya wagombea yaliyopendekezwa yatawasilishwa kwa mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kupigiwa kura. Katika hatua nyingine, halmashauri kuu ilipokea na kuridhia hatua ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dorothy Jonas Semu kujitoa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye maelezo yake mbele ya halmashauri kuu, ndugu Dorothy Semu ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alieleza halmashauri kuu kuwa alichukua hatua hiyo katika kutekeleza wajibu wake wa kiongozi wa kukiwezesha chama kutekeleza wajibu wake wa kimapambano na kuiondosha CCM madarakani kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa kuzingatia mazingira ya siasa ya sasa nchini. Imetolewa na kusainiwa na Shangwe Ayo, naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma ACT Wazalendo, Agosti 6 mwaka 2025. Taarifa kwa umma. Halmashauri kuu ya ACT Wazalendo imepitisha wagombea wa urais Tanzania na urais wa Zanzibar. Urais wa Tanzania imepitishwa majina mawili, Aaron Kalikawe na Luhaga Mpina. Hivyo tutegemee kumwona Luhaga Mpina kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mwaka huu urais akigombea katika nafasi ya urais dhidi ya rais wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Nimejaribu kupitia watu mbalimbali wakiwa na maoni yao, lakini pia mwanaharakati Mange amechapisha taarifa hiyo ya Luhaga Mpina kujiunga na ACT Wazalendo akitokea CCM, lakini pia kugombea urais. Mange ameandika hapa kwamba kila mtu anakimbilia upande wa siasa rahisi, siasa ambazo hazina mshike mshike. Kila mtu anayejifanya mpinzani wa CCM ila hayuko tayari kupambana au kuhatarisha maisha yake, anakimbilia kwenye vyama ambavyo ni marafiki wa CCM. Kule kwenye siasa ngumu, siasa ambazo zinawatetemesha CCM, hakuna mtu anataka ule upande wa siasa za kutekwa na kupewa kesi za uhaini, hakuna mtu anasubutu. Kila mtu anataka huku kwenye siasa za upinzani wa starehe, mnakula zenu ruzuku na hakuna Kutishwa maisha na pia hakuna cha maana wanachopambania wananchi. By the way, ACT na Chauma wameahidiwa viti 10 vya ubunge, 5 kwa kila chama, ili CCM waweze kuonyesha kuwa kuna siasa za vyama vingi Tanzania. Wananchi inabidi muwasapoti Chadema mwanzo mwisho. Hawa watu wameweka rehani maisha yao. Mpina mwenyewe na upambanaji wake wote kaona aende kule kwenye siasa ambazo sio za hatari kwa maisha yake. Mwanasiasa yeyote aliyoko Chadema apewe heshima kubwa na taifa, inabidi uwe na roho ya simba kuwa Chadema. Huyo alikuwa ni Mange akiandika hivyo kwamba inabidi uwe na roho ya simba kuwa mwana Chadema, akisema Mpina amekimbilia kwenye siasa ambazo hazina kashikashi, chama ambacho amekwenda hawakutani na kashikashi kama ambazo wanakutana nazo Chadema. Hivyo tutegemee Luhaga Mpina kama jina lake litapigiwa kura na kupitishwa basi atagombea urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia huenda akarudi tena pia kugombea. Nadhani pia hii ni jambo jema mno kwa Mpina kipindi hiki ambapo ana ushawishi mkubwa, lakini pia amekuwa akifuatiliwa, basi itawaongezea pia mvuto chama cha ACT Wazalendo kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo imepitisha majina mawili, lakini pia jina la Luhaga Mpina lipo kubwa. Tunaliacha kwako, tochea maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.